Kenyatta amevitaka vikosi vya kijeshi kuendelea kuitumikia serikali ya William Ruto kikamilifu jinsi vilivyoitumikia serikali yake kwa miaka 10. Katika hafla iliyoandaliwa na vikosi vya kijeshi kumpa heshima ya mwisho Rais Uhuru Kenyatta kama amiri jeshi mkuu wa nne wa taifa la Kenya katika uga wa ulinzi kwenye kambi ya Lang'ata, Kenyatta amewashukuru wanajeshi kwa ushupavu wao wa kuitumikia taifa la Kenya na kuimarisha sekta muhimu za miundo misingi. Na kwenye taarifa nyingine ni kuwa kikosi cha KDF leo kimeandaa tamasha maalum ya kumuaga rasmi Rais Uhuru Kenyatta anayestaafu baada ya hatima yake ya uongozi. Sherehe hiyo ilipambwa na kwa taadhima ya kijeshi na utaratibu wote kuendeshwa chini ya uangalizi wa aina yake. Mwanahabari wetu Henry Tende anatuandalia mapambo ya siku hii ya kihistoria.
Katika tamasha ya mwisho kabla ya kustaafu rasmi kama rais wa nne wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili kwa gari lake maalum katika wadhifa wake kama amiri jeshi mkuu. Akapokelewa rasmi kwa shangwe na nderemo na wanajeshi walioshamiri uwanja wa kikosi cha KDF Ulinzi Sports Complex. Rais Kenyatta akakagua gwaride lililoandaliwa rasmi kwa ajili yake.
Wa majeshi Jenerali Robert Kibochi.
Kisha kikaingia kipindi cha burudani ikiwemo mashairi ya kutungwa, michezo ya kuigiza na mbwembwe za kijeshi. Akiwa anaondoka kama amiri jeshi mkuu, wanajeshi wakamtuza kiongozi wao kwa zawadi mpwito mpwito.
Kondoo hawa, Mheshimiwa Rais, asili yao ni Afrika Kusini. Mheshimiwa Rais, kuna mbuga mbili pale, kuna beberu na malibu. Mheshimiwa na nchi ya Uskoti. Mheshimiwa Rais,
Rais akashiriki mchezo wa gofu akiwa na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta. Hatimaye sherehe hiyo ilikamilika kwa muziki wa kijeshi, huku kikosi kizima kikimtakia Rais Uhuru Kenyatta heri njema akistaafu. Ni sherehe zilizopambwa kwa mbwembwe za aina yake kumuaga Rais Uhuru Kenyatta anapochukua kipindi cha mapumziko baada ya kuongoza taifa kwa muda wa miaka 10 kama amiri jeshi mkuu.
Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.